Mimi naheshimu sana hii jamii. Hii jamii yenu kule Nairobi ndio kusema. Bila Wasapere Nairobi huwezi kuwa kiongozi. Tumepiga piga story pale na KJ na Mheshimiwa Waweru na tukasema hapa sisi tuko watu mrengo tofauti tofauti. Naona watu wa UDA, naona watu wa Jubilee, naona party leader wa Jubilee hapa, naona party leader mwingine pia pale. Hii inatuonyesha hii shughuli ya mama yetu Lucy ambaye tunamsherehekea leo imetuunganisha na inatufundisha kitu kimoja. Ni kitu gani? Mimi imenifundisha kuwa there is no permanent enmity in politics. Sisi sote tuendelee kupendana. Mmeona rais wetu amemchagua kitendawili akam-endorse aende kule AU. Sinaona hiyo, hakuna uadui hapo. Kwa hivyo mimi naomba mapenzi kwa wanasiasa, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu, tuombee rais wetu aliyotuongoza miaka 10, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kama vile Sabina alivyosema, yeye ni kiongozi tunamheshimu, na vile Sabina amemwombea, hata mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na familia yake, kwa sababu alikaa na Wakenya vizuri kwa miaka 10. Yale mambo kidogo kidogo ya kishetani, yale ni mambo ya kawaida kwa siasa. Leo mko pamoja, kesho hamko pamoja. Kwa hivyo sisi kama kuna mambo yote ambayo tuliongea kumuhusu, basi tumemwambia atusamehe. Na yeye kama kuna maovu yoyote alitufanyia akiwa kwa power, basi pia sisi tumemsamea. Kenya iende mbele. Ametuserve kwa miaka 10 kama baba wa taifa. Kwa hivyo mimi naomba tuendelee kumheshimu na Mungu amuongezee maisha marefu. Na Mheshimiwa former president, wewe bado ni rafiki yetu, ni ndugu yetu. Mahali kuna shida, Kenya inakuheshimu, Kenya inakusikiza. Wewe tusaidie kidogo kidogo hapa na pale. Tuache siasa ya kupasua nchi, tufanye siasa ya mapendo. Vile Sabina ameongea na mimi pia narejelea, tunakupenda wewe, hatuna rais mwingine wa nne, ni wewe tu, na hatatokea mwingine. Kwa hivyo tafadhali regesha roho chini, sisi tumeregesha roho chini, tufanye kazi pamoja, tuite, tukae chini, tukunywe soda na maisha iendelee na Kenya iende mbele. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki nyote.
Asante, tumpigie makofi na ukienda uende vizuri. Tunataka kumwomba Honorable Cecil kwa dakika moja tu, speak on behalf of the other team.
Asante sana Mheshimiwa Wanjiku, our host, the fourth president, President Uhuru Kenyatta, our host, Amos na familia yako yote, the clergy, elected leaders, including the governor of Nyandarua, waliokuwa pale wanaitwa the former elected leaders. Bwana Yesu asifiwe, wakaaji wa Kalao. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, wa Nyandarua. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nitakuwa mchache wa maneno sana. Kwanza ni kusema kwako Amos na familia, nikiwa hapa niko kwa sherehe ya kumsindikisha dada yangu Lucy, kwa vile mwenyewe umezungumza ya kwamba si mara yangu ya kwanza.